Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, karibu sana. Leo tena tunakuletea somo zuri linalosema dalili za kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Unazifahamu hizi dalili? Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, ninawezaje kutambua ya kwamba nina Roho Mtakatifu? Ni viashiria gani vinaweza kunisaidia kuelewa ya kwamba nina Roho Mtakatifu? Sasa leo naenda kukupatia dalili tano ambazo ukiwa nazo hizi basi ujue ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako na anafanya kazi pamoja na wewe. Kumbuka kusubscribe, gonga alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa na masomo mengi yanayokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. Mungu akubariki sana. Sasa karibu sifa ya kwanza ya kuwa una Roho Mtakatifu, utakuwa mwombaji wa kudumu. Maisha yako yatakuwa yanaambatana na maombi kila wakati. Hivyo rafiki yangu unayetazama, ikiwa umekuwa na maombi ya kusuasua au ikiwa hauna maombi kabisa, basi jua ya kwamba unahitaji kufanya la ziada kwa ajili ya kumtafuta Roho wa Bwana. Dalili ya pili, utakuwa na moyo usiogawanyika. Moyo usiogawanyika ukoje? Hapa tunazungumza juu ya maisha yaliyojizatiti kwa Yesu Kristo peke yake, maisha ya uaminifu, maisha yanayotangaza uwepo wa Bwana ndani ya maisha yako. Sasa tunasema ya kwamba moyo usiogawanyika, tukimaanisha ya kwamba ikiwa umeamua kutulia kwa Yesu Kristo, basi wewe utakuwa unajihakikishia nguvu ambayo itakulinda dhidi ya nguvu zingine za yule mwovu Shetani. Hautategemea wachawi, hautategemea waganga, hautategemea nguvu nyingine nje ya kutegemea uwepo wa Bwana. Kwa hiyo utakapoamua kutulia kwa Yesu, umetulia na hakuna kitakacho kuyumbisha. Lakini kitu kingine, utakuwa msomaji wa neno la Mungu maisha yako yote. Ikiwa una passion ya kusoma neno la Bwana, ikiwa unatamani kusoma vitabu vya Biblia, ikiwa unapenda kuimba kila wakati unapokuwa unapata changamoto unahisi kumtafuta Bwana, basi ujue ya kwamba wewe Roho wa Bwana anafanya kazi pamoja na wewe. Dalili ya nne, tunda la Roho litatawala maisha yako. Katika kitabu cha Galatia sura ya 5 na mstari wa 22, neno la Bwana linasema ya kwamba tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, kiasi, upole na mengine mengi. Na anasema juu ya hayo yote hapana sheria. Sasa tunda la Roho linadhihirisha kila ambacho kiko ndani yako, yaani Kristo yuko ndani yako, na ya kwamba lolote ambalo unalitamka, lolote unalolifikiria, lolote unalolipumua linadhihirisha ya kwamba wewe umeshatengenezwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo tunda la Roho tunamaanisha yale matendo yote mema ambayo yanaonyesha huyu mtu yuko na Roho wa Bwana ndani yake. Hiyo ni sifa au dalili ya nne ya kwamba una Roho Mtakatifu. Dalili ya tano, hautatulia na ukweli ulio nao. Ukiwa na ukweli juu ya sheria ya Bwana hautabaki nayo, utaenda utawasimulia wengine. Neno la Bwana linasema ya kwamba nitawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Ikiwa Bwana amekuita na amekujaza Roho, hautabaki umeshikilia ukweli ulionao. Utaenda kuhubiri, utaenda kushuhudia, utaenda kuwasimulia wengine habari za Yesu Kristo aliyeishi akafa na akafufuka. Kwa hiyo mtu yeyote anayeweza kukwambia ya kwamba nina Roho Mtakatifu na haendi kuwahubiri watu wengine, basi huyo hana Roho Mtakatifu, na huyo roho atakuwa ni roho mwingine, sio roho wa Yesu Kristo. Wengi wamekuwa wakisema nikiwa na Roho Mtakatifu ninaweza kuzungumza lugha zingine ambazo sizielewi. Usije ukadanganywa na kitu cha namna hiyo. Hatuna kitu cha namna hiyo. Roho wa Bwana hawezi kuwa ndani ya mtu na mtu akasema ya kwamba ninaweza kusema ninaweza kuwa na lugha ambazo hazieleweki. Hapana, mambo ya kusema sui shika ndararapa sepa sui shakarabagala, hiyo sio dalili ya Roho Mtakatifu.
Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya pili, ile sura yote inaonyesha jinsi ambavyo mitume wa Yesu walikaa miguuni pa Yesu, na walipoondoa tofauti zao wakamuita Roho wa Bwana, naye akawashukia. Alipowashukia, kila mtu alienda akahubiri neno la Bwana. Kwa hiyo ninarudia tena kukwambia, utakuwa mwombaji wa kudumu. Roho, utakuwa na moyo usiogawanyika. Usomaji wa neno la Mungu hautakatika ndani ya maisha yako, lakini tunda la Roho litakuwa sehemu ya maisha yako yote, na hatimaye ukweli ulionao hautatulia, utaenda kuwatangazia wengine habari njema. Mungu akubariki sana. Kitabu hiki unachokiona kinaitwa Tuamshe Tena. Ukikisoma kitakusaidia kujua namna Roho wa Bwana anavyofanya kazi na anavyowasaidia watu kwenda kwa ajili ya kuwahubiria wengine. Bwana akubariki sana. Karibu.